Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Mnaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mnaendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe anatuongoza, mwenyewe anatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmebarikiwa na mapadri katika parokia zenu tofauti. Ni kuendelea tu kumfuata Mwenyezi Mungu, ni kuendelea tu kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza kupata somo Jumapili ya leo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 7, tutasoma mstari wa 7 hadi 17. Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo, waliwaogopa Wafilisti. Basi wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Endelea kumlilia atuokoe kutoka kwa Wafilisti. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Samueli alipokuwa anatolea ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti, nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Bethkari, wakawaangamiza. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni. Akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Siku hiyo Wafilisti walishindwa na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai. Miji yote ya Waisraeli ambayo Wafilisti waliiteka kati ya Ekroni na Gathi ilirudishiwa Waisraeli, nao walikomboa nchi yao kutoka kwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Waisraeli na Waamori. Samueli alikuwa mwamuzi wa Israeli maisha yake yote. Kila mwaka Samueli alitembelea Betheli, Gilgali na Mispa na kuwaamua Waisraeli katika miji hiyo yote. Kisha alikuwa akirudi Rama, maana huko kulikuwa nyumbani kwake. Aliwaamulia Waisraeli haki zao huko na kumjengea Mwenyezi Mungu madhabahu huko. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni kwamba Ebenezeri, yani Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Ebenezeri, yani Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Je, unajua kama sio Mwenyezi Mungu kuingilia kati, kama sio Mwenyezi Mungu kutetea na kupigania, haungefika hapa mahali umefika. Uko mahali uko saizi kwa sababu Mwenyezi Mungu amekusaidia. Pengine ungekuwa umeporomoka, ungekuwa umekufa, maisha yako yangekuwa hayana mwelekeo, ungekuwa uko tu. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekusaidia, ndio maana uko mahali ambapo uko. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua ni maadui zako wangapi ambao kila siku hawalali, wanashinda wakikuombea mabaya, wanashinda wakikupangia vitu vibaya? Wanashinda wakirusha vitu vibaya kwako, wakienda kwa waganga kwa ajili ya wewe ufilisike, uporomoke, usambaratike. Lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ni yeye amekusaidia kufikia mahali ambapo umefika sasa hivi. Tuko na sababu zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko na sababu zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, kutusaidia kufika mahali ambapo tumefika. Kuna watu wengi ambao hawatutakii mema. Kuna watu wengi ambao hawatutakii mema. Kuna watu wengi ambao hawalali. Kisa ni kwamba wanataka wapambane, wahakikishe uko chini. Wanataka wahakikishe wamekumaliza, lakini hawajui msaada wetu unatoka kwa Mungu. Mungu ndio anatusaidia. Ndio maana hata wakipanga mambo yao, hata wakifanya vitu zao, bado tunasonga mbele, bado tunapiga hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapiga hatua. Kwa hivyo jua kwamba mahali umefika kwa wakati huu ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hata kwa wagonjwa, hata kwenye wako na afya mzuri, Ni Mungu tu. Kama sio Mungu kusaidia, haungekuwa hivyo. Hata kuna watu wengine kama sio Mungu kuwasaidia, wangekuwa wamefungwa, wangekuwa kwa jela. Wangekuwa kwa jela, wangekuwa mahali pabaya, wangekuwa mahali pabaya. Kwa hivyo sisi sote tukae tukijua kwamba kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kutusaidia mpaka sasa. Umepita kwenye magonjwa, umepita katika mikono za maadui, umepita katika mikono za watu wa hila, watu ambao hawakutakii, watu wa kukudhulumu, watu wa kukunyanyasa, na bado unaendelea kuishi, bado unaendelea kusonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ambaye anakusaidia. Unaposikia mtu akisema Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa, inamaanisha ukiangalia na vigezo vyote vya kibinadamu, kuna nguvu zingine tofauti ambazo ziliingilia kati na kukufikisha ama kuwafikisha mahali ambapo mpo kwa sasa hivi. Kuna nguvu zingine tu, na tunajua hizo ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunajivunia nguvu zake Mwenyezi Mungu. Tunajivunia Mungu kuingilia kati katika maisha yetu na kutuokoa, kuingilia kati katika maisha yetu na kutusaidia, kuingilia kati katika maisha yetu na kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni Mungu tu. Kwenye somo letu la leo, Jumapili ya leo, tunaambiwa kwamba Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue maadui zako wanaposikia uko kwa umoja, uko na utulivu fulani katika maisha, wao wanachofikiria ni jinsi ya kuja kukushambulia, jinsi ya kuja kukuhangaisha katika maisha. Watafikiria jinsi ya kuja kuhangaisha katika maisha. Watu Wafilisti wako wanaposikia uko na utulivu fulani katika maisha, uko na amani fulani katika maisha yako, wanang'ang'ana kuja kukuhangaisha. Watang'ang'ana kuja kukusumbua. Watang'ang'ana waje kukuvuruga. Watang'ang'ana waje wakuvuruga kabisa katika maisha yako. Waje wakukosesha amani. Waje wakuhangaisha. Hiyo ndio kazi yao. Sasa ujue kwamba kuna Wafilisti ambao wanakutazama, wanasikiliza ripoti yako. Wakisikia ripoti yako ni mzuri, wakisikia mambo yako yako vizuri, watang'ang'ana waje wakukosesha amani. Watang'ang'ana waje wakushambulia. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya Wafilisti. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo waliwaogopa Wafilisti. Unajua watu ambao wamekuwa wakikuhangaisha katika maisha, watu ambao unajua hawakutakii mema, alafu usikie vizuri kwamba wanakuja kukushambulia na unajua vizuri kwamba uko na uwezo mdogo wa kupambana na wao, ni lazima tu uogope.
Naogopa kiasi. Kwa hivyo Waisraeli waliposikia wanashambuliwa, walifanya nini? Waliogopa. Ujue unapokuwa na uoga fulani, mtu yoyote unapokuwa na uoga fulani, lazima uchukue hatua. Nitafanya nini? Ninaona kweli nimeogopa, nitafanya nini? Waliogopa Wafilisti kwa sababu wanawajua ni watu ambao hawawatakii nini mema. Walipokuwa wameogopa hivyo, basi wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Walienda kwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu Samueli, nabii wa Mungu, akamwambia asiache kuwalilia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tuangalie maisha yetu. Unapopata tishio la kushambuliwa, unaenda wapi? Wafilisti wamesema wanakuja kushambulia, unaenda wapi? Wengine ndio hao wanaenda kwa waganga, unajipata umeharibu. Wasoma nyota, wapiga ramli kwa nguvu za giza, kwenda kwa wachawi, kutafuta kinga, kutafuta ulinzi. Sasa ni tumeuliza swali kwamba unapokuwa na mashambulizi, tishio la kushambuliwa, je, wewe unaenda wapi? Tujifunze kwa hao Waisraeli, walimwendea nani? Samueli. Sababu wanajua Samueli ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu na ripoti itafika. Usichoke kutulilia kwake Mwenyezi Mungu. Usiache kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Usiache kufikisha shida zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuombee. Tunapokutana na shida tuko na mapadri. Wamemwambia. Ni mara ngapi tunaambia mapadri wetu watuombee kulingana na yale ambayo tunapitia? Wakati mwingine watu wanaamua tu kunyamaza, na mtu anapitia mambo makubwa. Mtu anapitia changamoto kubwa. Tuelezee mapadri wetu watukumbuke katika maombi. Wasiache kutulilia mbele zake Mwenyezi Mungu.
Wasiache kutulilia mbele zake Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, kwa sababu hali yetu sio mzuri. Tunapojiangalia tunaona vizuri hali yetu sio mzuri, na tusemi watuombee. Tunapojiangalia tunaona vizuri hali yetu sio mzuri. Kwa hivyo tuambie mapadri wafanye nini? Watuombee. Wafilisti ni wengi, Wafilisti ni wengi ambao hawataki kuona kwamba tuko na amani. Tukinyamaza watatushambulia, lakini tukisali, tukifikisha hii ripoti kwa nabii wake Mwenyezi Mungu, endelea kumlilia atuokoe kutoka kwa Wafilisti. Tuambie mapadri wetu watulilie kwa Mwenyezi Mungu atuokoe kutoka kwa aina yote ya Wafilisti ambao wametushambulia, ambao wanafanya maisha yetu kuwa magumu, ambao wanafanya tuteseke na tuumie. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba Mungu atusaidie, kwa maana wanaotafuta maisha yetu, wanaotafuta kututesa, wanaofurahia tukiumia ni wengi. Sasa usikae tu, usiumie tu kimya kimya, ati mimi siambiangi mtu, mimi shida zangu zinakuanga tu zangu. Pana, tuelezee tukuombee. Elezea mapadri wa kuombea na waweze kukumbuka katika sala, waweze kukumbuka katika misa takatifu. Sasa ukishafikisha ripoti kwa mapadri, wenyewe wanajua cha kufanya. Ukishafikisha ripoti yako kwa mapadri, wenyewe wanajua cha kufanya, jinsi ya kukusaidia, Jinsi ya kukuombea. Baada ya kuambia hii ripoti, Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Maombi husindikizwa na sadaka. Tumeona Samueli hata anapofikisha Samueli ameanza kuandaa nini? Sadaka ya mwanakondoo. Haizi akaenda bure katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu katika kusimama na sadaka yako. Kuna nguvu katika kumtolea Mwenyezi Mungu au kuunganisha maombi yako na sadaka special. Je, ni mara ngapi umemtolea Mwenyezi Mungu? Ama unakaa tu ukilia tu? Ni mara ngapi umesimama na sadaka? Inafaa. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka alafu kilio kinafuata. Samueli ametoa sadaka alafu ndo anamulilia nani? Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine sisi tunataka kumulia tu Mwenyezi Mungu hata bila sadaka kwa mkono, bila chochote kwa mkono. Sio vizuri. Sio vizuri. Maombi husindikishwa na nini? Na sadaka. Na alipofanya hivyo, Mungu alijibu kilio chake. Jamani, nyinyi ambao mnanisikiliza saa hizi, tujifunze kusimama na sadaka zetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tujifunze kusimama na sadaka zetu. Maombi husindikizwa na nini? Na sadaka.
Inaonyesha kwamba uko serious. Inaonyesha kwamba umeunganika na hilo jambo ambalo unapeleka Mwenyezi. Uko serious na hilo jambo ambalo unapeleka mbele zake Mwenyezi Mungu. Inaonyesha hivyo. Sasa kumbuka tu maombi yako kuyasindikisha na sadaka. Maombi yako kuyafikisha mbele zake Mwenyezi Mungu na nini? Na sadaka. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Samueli alipokuwa anatolea ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Sasa sikilizeni. Wakati sadaka inatolewa na Wafilisti wamefika kuja kushambulia kina nani? Waisraeli. Sadaka inatolewa kwa ajili ya protection, ya ulinzi wa Waisraeli. Wakati Samueli anatolea Mungu sadaka, ndio Wafilisti wanaingia. Kwa hivyo jamani, tusilegee katika kazi ya Mungu, tusilegee katika kumfuata Mwenyezi Mungu. Tunapomfuata Mwenyezi Mungu, tunapomtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu hutenda. Mungu huimarisha. Wakati sadaka inatolewa, ndio wakati Wafilisti wanakuja kushambulia. Nini inafanyika? Lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti, nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Ajenda ya Wafilisti imesambaratishwa. Sadaka imefanya Mwenyezi Mungu atoe sauti kama ngurumo dhidi ya nini? Ya Wafilisti. Sasa ona jinsi Mungu anavyopigania Waisraeli kwa sababu walimtegemea Mungu, wametoa sadaka, wameweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Wameweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anawatetea, Mungu anawapigania. Naomba Mungu mwenyewe akatumia mbinu zake Kutufukuzia aina yote wa Wafilisti ambao wamefika kutunyanyasa, kutudhulumu, kutupiga, kututesa, kuturudisha nyuma. Wafilisti ni wengi ambao wanakuja kutushambulia. Mungu kawavuruge, wavuruge, kwa sababu hatuwezi. Kawavuruge, maana sisi kwa sisi hatuwezi, hatuna uwezo. Ndio maana tumekutolea sadaka kwa ajili ya hao Wafilisti, ukawaondolee mbali, wasije wakatushambulia na kutuangamiza. Kwa hivyo Wafilisti walitimuliwa mbele ya Waisraeli. Yaani hiyo sauti yenye Mungu alitoa ilikuwa ilitosha. Hakukuwa na haja ya Waisraeli kwenda kupigana nao hivi hivi. Mungu ashamalizana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Bethkari, wakawaangamiza. Kwa sababu Mungu amewavuruga. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Bethkari, wakawaangamiza. Usiache Wafilisti waendelee kuishi na kututesa. Wa kuwaangamiza ni mimi na wewe. Mara nyingi watu wanaacha Wafilisti wanaendelea kutunyanyasa, wanaendelea kutufuata. Mungu akishawavuruga, wafuatilie na waangamize. Sasa Wafilisti ambao walikuwa wanatutesa, Mungu amewanyamazisha. Hawatatutesa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nilisema usicheze na Waisraeli, usicheze na taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Taifa linalomtegemea Mwenyezi Mungu. Watu wanaomtegemea Mwenyezi Mungu. Watu wanaomtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe huwapigania kupitia kwa njia zake. Mungu mwenyewe huwapigania kupitia kwa njia zake.
Kwa hivyo tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Wafilisti ni wengi, sisi tuweke tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, na mwenyewe atatupigania, mwenyewe atatutetea. Mwenyewe atapambana na Wafilisti, atawavuruga. Shida yetu ni kwamba hatutaki kufikisha kesi zetu kwake Mwenyezi Mungu, hatutaki kutoa sadaka, na tunatarajia maombi yetu Mungu ajibu. Mungu anaenda kututetea, Mungu anaenda kutupigania. Wafilisti hawatakuwa tishio kwetu tena. Wafilisti hawatakuwa tishio kwetu tena. Tumtegemee Mungu, tusali na tusali kabisa. Tegemee Mungu, tusali na tusali kabisa. Aina chochote ambacho kina threaten maisha yetu tunakifikisha mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Nimesema kama sio Mwenyezi Mungu, wengine wetu tungekuwa tumekufa kitambo. Wengine wetu hizo nafasi ambazo tumeshikilia hatungekuwa hapo. Akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Mahali tumefikia mpaka sasa, nasema na narudia, ni Mwenyezi Mungu. Kama sio Mwenyezi Mungu hatungefika hapo. Tumekuwa na vizuizi nyingi barabarani, mashambulizi mengi. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Kumaanisha mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika katika maisha yenu, maisha yetu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunasema ametusaidia mpaka sasa na anaendelea kutusaidia. Kwa hivyo tusonge karibu na yeye. Nimewaambia kuna watu wengi wanatuwazia vitu vibaya, wanaongea na wakubwa wetu vitu vibaya ili tuumia, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia tunaendelea kuishi.
Ni Mungu, sio kwa nguvu zetu. Mambo ambayo inafanyika katika maisha yetu sio kwa nguvu zetu. Ni nani? Ni Mungu. Mungu ndio anaingilia kati. Mungu ndio anatusaidia, ametutetea, ametupigania, ametufungulia njia. Tuzidi tu kumtumainia, tuzidi kumsadiki Mwenyezi Mungu. Kama sio Mungu, haungekuwa kwenye ndoa yako, haungekuwa kwenye hiyo kazi, ungekuwa umeshakufa, ungekuwa umeangamia. Kama sio Mungu. Kama sio Mungu. Jamani, Mungu anafanya vitu vingi katika maisha yetu hata hatujui. Siku hiyo Wafilisti walishindwa na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai. Sasa kuna jambo limeingilia hapa. Siku hiyo nini ilifanyika? Wafilisti walishindwa. Naomba wanaotutafuta na wakashindwe na washindwe kabisa. Na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli. Sasa nani anapambana hapa? Ni Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu gani hao watu walisimama na sadaka yao? Hata alizuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli. You see, unaposimama na sadaka zako, unaposali, unapomtumainia Mungu, Mungu hata anazuia Wafilisti ambao wangekuja kukushambulia wasifanye nini? Wasije. Wasije. Je, unafikiria ni Wafilisti wangapi ambao Mungu amezuia wasije wakakushambulia wewe? Wakija watakumaliza. Kwa hivyo Mungu anafanya nini? Anawazuia. Tunaomba Mungu akawazuie aina yote ya Wafilisti ambao wangetaka au wako na plan ya kuja kutushambulia, wasije wakatufikia hata kidogo. Mungu na akatuzuilie, akazuie Wafilisti kuja kutushambulia. Ujue tunapokuwa na vita, hata huwa mnaona, tunapokuwa na vita, mali inaharibika, maisha inapotea, maendeleo hakuna, na kuwa maisha mabaki nyuma. Sasa Mungu anapozuia Wafilisti wasiwashambulie, anakuwa amewafungua katika maendeleo wa Israeli. Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai.
Miji yote ya Waisraeli ambayo Wafilisti waliiteka kati ya Ekroni na Gathi ilirudishiwa Waisraeli. Sasa ona, huyu ni Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho unaweza kuwa umenyang'anya mtu, mtu ambaye anamtumainia Mungu, mtu ambaye anasimama na sadaka yake mbele zake Mwenyezi Mungu, kitarudishwa tu, kitarudishwa. Miji iliyokuwa imetekwa ya Waisraeli na Wafilisti ilifanywa nini? Ilirudishwa, ilirudishwa, ilirudishwa. Chochote ambacho kimechukuliwa kwako, chochote ambacho Wafilisti wamenyang'anya kwako, kaa ukijua kwamba kitarudishwa, hakitapotea milele, kitarudishwa kwa sababu ni haki yako, kwa sababu ni haki yako. Nao waliokomboa nchi yao kutoka kwa Wafilisti. Miji yote ya Waisraeli ambayo Wafilisti waliiteka kati ya Ekroni na Gathi ilirudishiwa Waisraeli, nao walikomboa nchi yao kutoka kwa Wafilisti. Sasa Waisraeli walikomboa nchi yao ikatoka kwa mikono za nani? Za Wafilisti. Nchi ilikombole. Jamani, kinachofanya kazi hapa ni Mungu na sadaka ambayo walitoa. Na sadaka ambayo walitoa. Tena kulikuwa na amani kati ya Waisraeli na Waamori. Tena wamepata zawadi ya nini? Ya amani. Wamepata zawadi ya nani? Ya nini? Ya amani. Hebu tusonge karibu na Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa sala, tuwe watu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unaposali na unapomtegemea Mungu, anafungua njia, anakubadilishia story, mambo yako inabadilika, unakuwa na mwanzo mpya. Unakuwa na mwanzo mpya. Tunataka amani, tunataka tukae vizuri, tunataka kilicho chetu kifanye nini? Kirudishwe. Samueli alikuwa mwamuzi wa Israeli maisha yake yote. Kila mwaka Samueli alitembelea Betheli, Gilgali na Mispa na kuwaamua Waisraeli katika miji hiyo yote.
Hivyo tujue kwamba sio kwa uwezo wetu, ni kwa sababu Mungu ametusaidia. Tujue ni Mungu ametusaidia. Kwa hivyo inamaanisha namna gani? Tambua Mungu, tegemea Mungu, sali, simama na kazi ya Mungu. Tunaomba tu Mungu Jumapili ya leo, tunapoambia ulimwengu mzima Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa, yawe ni maneno ya imani, yawe ni maneno ya ushindi, maneno ambayo inaenda kufungua njia zetu, maneno ambayo inaenda kufungua njia zetu, maneno ambayo inaenda kutuunganisha na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunatambua ni yeye ambaye ametusaidia, sio mtu mwingine. Ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye amefanya nini? Ametusaidia. Pia tukumbuke tunapokutana na changamoto, kupitia kwa mikono za mapadri wetu tufikishe hizo sala, tuwaambie watuombee, watutolee misa takatifu, na pia tujifunze kusimama na sadaka. Hili jambo la kumtolea Mungu, hili jambo la kusindikiza maombi yetu na sadaka, watu wanalichukulia kimzaa, lakini lina umuhimu wake na lina nafasi yake katika sehemu yote, pakeji yote ya maombi. Kisha alikuwa akirudi Rama, maana huko kulikuwa nyumbani kwake. Aliwaamulia Waisraeli haki zao huko na kumjengea Mwenyezi Mungu madhabahu huko. Hata Mwenyezi Mungu alijengewa nini? Madhabahu. Tunaomba Mungu atusaidie kila mmoja wetu. Tunaomba Mungu abadilishe hali zetu. Hali zetu sio mzuri. Aina yote Wafilisti ambao wanakuja kutushambulia, kwa sababu ni Mungu ambaye anatusaidia. Mungu atuongoze, Mungu atutetee, atulinde, atukinge na tuongoze tu katika maisha ya kila siku. Wafilisti kwa vyovyote vile wasije wakatupata. Sisi ni taifa linalomtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunasema kwa ujasiri kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa na ataendelea kutusaidia. Kwa hivyo wafanye wanachotaka kufanya, lakini msaada wetu unatoka kwa Mungu. Yeye ndiye atatusaidia. Tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, anaenda kutusaidia kwa sababu amekuwa akitusaidia toka kitambo. Tuombe Mungu atusaidie, tutambue nafasi yake, tutambue yote ambayo ametutendea, na tuendelee kusali na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru hata kwenye misa takatifu ambazo tumesoma na kwa Ekaristi takatifu ambayo tumeipokea. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, tunaomba neema ya kushukuru, neema ya kutambua kwamba bila wewe sisi sio kitu. Tuweze nguvu za kuweza kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Mungu, tunakushukuru umetuponya mwili na roho. Tunakushukuru umetuongoza kwa njia moja nyingine katika familia zetu. Wakati Wafilisti walikuwa wanainuka kuja kutushambulia, kuja kututesa, kuja kutudhulumu, kuja kutufanyia vitu vibaya, Mungu umesimama imara na kutupigania. Umewavuruga ili tuweze kupata ushindi. Umewavuruga ili tuweze kupata mema kutoka kwa tari ya Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea. Mungu, neema ya kujifunza kusimama na sadaka mbele yako. Tunapoleta sala zetu, tunaomba hiyo neema ya kujifunza kusindikiza sala zetu na sadaka. Mungu, endelea kutendea watoto wako miujiza, endelea kuwafungulia maisha. Natamka surprise miracles katika maisha yenu. Kweli Wafilisti watawadharau, watawatukana, watawafanyia chochote, lakini hawajui kwamba msaada wenyu unatoka kwa Mungu. Mungu anaenda kuwapigania na kuwapigania kabisa. Hamutafuatiliwa na kitu chochote kibaya. Hamutasumbuliwa na chochote kile. Natangaza surprise miracles katika maisha yenu. Ongoza watoto wako Mwenyezi Mungu, waongoze na waongoze kabisa. Wasibaki nyuma na wasifanyiwe kitu chochote kibaya. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombe ushindi, tuombe baraka nyingi kutoka kwa mikono za Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo ikawalinde na ikawafungulie njia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.